Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala yetu Tujadiliane, makala yetu tuelewane, tuweze pamoja. Tuelewane, tujadiliane, kwenye makala yetu Tumaini, makala yetu Tumaini, makala yetu
Refugee in our own country.
Taja mada.
Kweli kabisa msikilizaji, leo ikiwa ni siku ya Thursday, siku ya makala Tumaini kwa hisani ya CBCC. Leo tunaenda kuzungumzia swala la jinsi ya kusaidia watu ambao ni vulnerable katika society, msikilizaji, na siko peke yangu leo hii, nimekutana na wageni ama wageni wametutembelea katika studio zetu ambao watakuwa wanajitambulisha wenyewe kwa wenyewe. Siwezi andikia mate wakati wino wenyewe upo. Jamani, karibu mtu kaweza kujitambulisha wewe ni nani na una deal na kitu kama gani?
Asante sana Masi kunikaribisha katika studio zenu. Nashukuru sana. Mimi naitwa Paul Mutuku ama Paulo, kijana wa mtaa. Mimi nimekuwa hapa Dagoretti kwa takriban miaka kadha wa kadha na nimekuwa nikifanya mambo ya community development. Mimi ndio nilikuwa mwanzilishi wa Dagoretti Youth Network, ile organization ambayo imekuwa ikishughulikia mambo ya maendeleo ya vijana. Kwa sasa hizi pia nilikuwa nimevie katika uchaguzi uliopita na ingawaje kura hazikutosha, bado tunaendelea kujaribu kusaidia watu katika mtaa, na sasa tuko na kikundi ambacho kinaitwa Change Creatives ambacho mimi ndio coordinator, na bado tunaendelea katika kusaidia mambo ya community. Mimi ni msanii, huwa natumia pia sanaa pia katika mambo ya maendeleo.
Naam, ndugu yangu unaweza jitambulisha tu wewe ni nani na unafanya shughuli gani?
Asante sana Masi. Kwa majina naitwa Gerald Marita. Mimi ni mkaji wa Riruta Satellite hapa mtaani. Nimekaa kwa miaka mingi sana. Venye Paula amesema pia mimi ni community leader. Tunashirikiana naye mambo mingi.
Naam.
Also kwa hiyo Change Creative Initiative. Asante sana.
Ndugu yangu, tukirudi kwako.
Asante sana Masi, kwa jina langu naitwa Tony Mboyo, hapa mtaani wananiita Kasmall.
Naam.
Jina la mtaa, mimi ni kiongozi wa hapa mtaani Dagoretti South. Na pia ni mmoja wa viongozi ambao wanaunganisha jamii kupitia kwa vikundi. Tuko na vikundi kadha wa kadha ambazo tunajaribu kuorganize. Tuko na Akiba Mashinani, tuko na kikundi kinajiita Riruta Solidarity and Empowerment, tuko na pia kikundi cha Under Construction ambacho ni cha kusaidia jamii, na pia mimi pia ni msanii kama Paulo, tunafanya kazi pamoja wakati mwingine. Lakini ya muhimu zaidi kwamba mimi ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu na natumia sanaa kwa kazi hiyo. Asante sana Masi.
Asante sana. So Mtuku, leo hii tunapozungumzia kwa upana sana kuhusiana na jinsi ambavyo serikali inaweza saidia hii jamii ambayo inajiita vulnerable people. When we are speaking about vulnerable people, kwa manufaa msikilizaji, tunazungumzia nini?
Tukizungumzia wale ambao ni vulnerable katika society, kwa mawazo yangu on top of my head, ningefikiria kuna vijana ambao wamesukumwa chini kabisa katika misingi ya mambo ya maendeleo, kuna kina mama na pia kuna wale ambao tunasema ni walemavu. Na pia tuna watoto au ndio wale ambao kwa maoni yangu ni wale ambao tunawaona kama vulnerable katika society.
Rafiki yangu mtu, tunapozungumzia swala la vulnerable to access information, nahisi ya kwamba jamani, kuna umuhimu wowote hawa watu vulnerable kuwa na access to information?
Kweli kweli kabisa. Wanafaa at least jamii yetu wawe wamesaidiwa ndio waweze kuelewa wanaweza saidikaje. Najua ni watu wako na upungufu kwa njia namna hii ama namna ile.
Naam.
Lakini wanafaa wasaidiwe kwa wale leadership ambao tuko nao kwa jamii yetu. Wanafaa kuwa wamewaelimisha, wametafuta namna ya kuwasaidia ndio waweze kuwa kama wenzao katika jamii.
Kweli. How can you help these people to access information?
First of all, it's good to understand who is a vulnerable person. For example, what Mutuku said is correct. I just want to add that kama kwa mfano kukiwa na janga fulani, watu wanaathirika kwa njia tofauti tofauti. Kama saizi kuko na drought, utapata kwamba wakati kuna drought, mama pale kwenye kijiji, mtoto pale kwenye kijiji, mtu ambaye ni mlemavu ama mtu ambaye ni mgonjwa ataathirika tofauti zaidi na kwa shida nyingi zaidi kuliko mtu ambaye maybe amesoma kidogo, ambaye maybe ako ni kiongozi pale kidogo. So people are affected differently as vulnerable people. Na jambo la muhimu kwanza kabisa ni kujua hilo, tuweze ku point out who are actually the vulnerable people. Secondly ni kwamba watu ambao ni vulnerable, jambo la muhimu kwamba ni muhimu ni kuwaleta pamoja ama kujaribu kuwaleta waweze kwanza kuungana, hasa kama ni vijana waweze kuwa pamoja in societal groups, waweze kwanza kushikana, waweze kujua tatizo lao kwa kupitia kwa change champions ambao wako kwenye mitaa. Jambo muhimu ni kwamba wanafaa wajue kwamba wako na haki kama mtu mwingine yoyote ambaye yuko kwenye society. Kulingana na katiba yetu ya Kenya ambayo ilipitishwa 2010 ni kwamba jamii na pia serikali na uongozi wanafaa kuangazia masuala ya watu ambao ni walemavu, watoto, watu wenye waliotengwa, minority communities na wengine wengi. So jambo la kwanza ni kujua kwamba wako na haki na kuwaelimisha kuhusu hizo haki na kuwafunza jinsi ambavyo wanaweza kujitetea kupata hizo haki zao ambazo ziko kwenye katiba na pia kwenye sheria zote za ulimwengu. So hilo ni muhimu ya jamii, kwani making them get information and know their rights. Using community groups that ambazo zina exist. Hapa Dagoretti tuko na vikundi kadha wa kadhaa za kina mama, za walemavu, za makanisa ambao wanaweza kusaidia kuhamasisha watu ambao ni vulnerable na kuweza kuwafikia.
Nikichukulia hapo ambapo Tony yuko, tumekuwa na mipango hapa mtaani ya kuweza kusaidia. Kwa mfano mwaka uliopita, no, ni mwaka huu huu kabla ya uchaguzi. Unajua uchaguzi umefanya tukaona ni kama huu ni mwaka mwingine. Sasa wakati kabla ya uchaguzi, hapo mwezi wa 6 hivi tulikuwa na warsha kubwa hapa Riruta Satellite ambapo tulileta pamoja walemavu takriban karibu walikuwa 400 ama ni 300?
400 na zaidi kidogo.
Walikuwa kama 400 na zaidi. Tukawa tumeketi nao, tukashare chakula cha mchana na tukaweza kuzungumzia nao mambo ambayo yanawahusu, haswa kuelewa haki zao, kwa sababu jambo ambalo linatatiza sana hawa watu ni kutoelewa haki zao. Kitu cha pili, tukaweza kuleta wale ambao ni experts wakaweza kuzungumza nao ili waweze kujua access. Na nikichukulia hapo, ni kitu cha maana sana kwanza kuelewa haki zako, kujua ni sheria gani ambazo zinalinda haki zako, na cha msingi pia uelewe unaweza kupata wapi services ambazo unahitaji. Kwa sababu nikipeana mfano saizi kuna serikali ya county na kuna serikali kuu. Kuna zile services ambazo zinapeanwa na serikali kuu na zile services ambazo zinapeanwa na serikali ya county. Kwa hivyo usipoweza kuelewa cha msingi haki ambazo unataka utazipata wapi, hauwezi ukasaidika. Kwa mfano ukijua kama ni mambo ya afya, ujue hayo ni mambo ambayo yamekuwa devolved. Sasa ukienda kwa serikali kuu kuweza kujaribu kuitisha haki hizo, utapata hapo hauwezi ukafanya nini? Hauwezi ukasaidika. Kwa hivyo jambo ambalo sasa sisi kama viongozi tuna jukumu ni kuendelea kuhamasisha na kuelimisha hawa watu waweze kuelewa haki zao ni zipi haswa na ni vipi ambavyo wanaweza wakasaidika. Naam.
Ni sawa, tulipata mazungumzo na bayana ya wakazi ama wananchi huko nje na tukasikia maswali yao, wengi wakawa wanachangia sana hii mada. Tutakuwa tunasikia maoni yao ama maswali yao muda si mfupi, alafu tutakuwa tunarejea ili mkaweze kujibu hayo maswali. Msikilizaji, hii ni awamu ya pili ya makala ama awamu ya kwanza katika makala ya Tumaini, na niko na wageni hii leo ambao wanazungumzia kwa upana sana jinsi ambavyo tunaweza saidia jamii ama ukipenda watu ambao ni wale vulnerable, na tutakuwa pia ama utakuwa unachangia hii mada kupitia nambari yetu ya studio 0710606799. Vile vile pia unaweza uliza swali lako ama kuchangia pale kwa kurasa zetu za Facebook.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja
Makala ya Tumaini, piga simu sasa au utume SMS. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Kweli kabisa, ni makala ya Tumaini kwa ufadhili wa CBCC. Wacha tuweze kusikia maswali ama mchango wa wananchi, baadhi tu ya watu tuliozungumza nao.
Shirika yenye najua inasaidia watu hawajiwezi ni kama watu wa Red Cross na WHO na UNHCR, lakini mi ningependa kusema aje, wanasaidia watu, yes, wanafanya kazi mzuri, but they should also look into wamama wanalea watoto wako na disability. Wengi wao wako na watoto, and taking care of this child, it is dormant because you don't have a job, so hauna vile unaweza saidia huyu mtoto. Okay, mashirika nilisikia kuhusu Marafiki, alafu pia kwa Facebook.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Makala ya Tumaini, sema usikike. Toa maoni sasa, tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Naam, kweli kabisa, ni ndani ya makala ya Tumaini kwa ufadhili wa CBCC. Tuko na wageni hapa ndani ya studio ambao wanazungumza kwa undani sana kuhusiana na swala hili. Jamani, Paul Mutuku, umesikia baadhi ya mzazi akizungumzia swala la mtoto ama kuna matatizo yale ambao watu wanakumbana nayo, lakini kwa sababu wanatoa information, yes, but information haifiki. Government inatoa pale misaada, lakini mara nyingi sana misaada hii haiwafiki. I think, sijui wewe unaona kama wanaweza saidia vipi, kusaidiwa vipi na serikali ili ufadhili huu ukaweze kuwafikia watu kama hao?
Kwanza kabisa ningependa kuangazia swala hili kwa njia mbili. Njia ya kwanza, ningependa kurudisha swali hili pia kwa wananchi. Na najua yule ambaye ameuliza swali hili, samahani, ni mwananchi. Kwa sababu sisi kama wananchi tuna jukumu.
Naam.
Kwa sababu mara nyingi tumekuwa, shida yote ikitokea tunataka kuongea kuhusu organizations kubwa kubwa, tunataka kuongea kuhusu serikali, lakini serikali ya kwanza ni wewe kama mwananchi. Ikiwa jirani yako ako na shida, wewe ndio wa kwanza kujua ako na shida. Kitu cha kwanza ni umsaidie, ndio njia ya pili ujue huyu jirani yako atasaidika vipi. Kwa sababu kama jirani yako kwa mfano ni mgonjwa usiku, hautaanza kuuliza serikali iko wapi na wewe mwenyewe hujampeleka hospitali, uende useme hiyo hospitali haina madawa.
Kweli.
Na tuna program moja ambayo ningependa kumention na tutapenda kuiangazia kwa sababu tumefanya partnership. Vile nimekuambia tuko na organization inaitwa Change Creatives. Na kuna organizations mbili tatu ambazo Bwana Tony ameweza kuangazia. Sasa tuko na organization ambayo inaitwa Action Foundation.
Naam.
Action Foundation tumepartner na hao na tutakuwa tunazunguka hapa Dagoretti tukiweza kuangazia mambo ya walemavu. Action Foundation wataweza kutufadhili, wametuahidi, na tutaona kama wataweza kutimiza jambo hilo ili tuweze kuzunguka tukizungumza na watu kuhusu mambo ya gender based violence. Gender based violence sana sana kwa watu ambao ni wasichana walemavu. Kwa sababu wasichana walemavu wamekuwa wakikuwa taken advantage sana kwa sababu ya hali yao. Na sisi tutakuwa tukifanya kama ni football matches, kama tuna pale mtaani tunazungumza, tutakuwa tunakuja kwa radio station kama hizi tunasema na watu ili waweze kuelewa kwamba watu ambao hawajiwezi ama ni walemavu, samahani, sababu kwa training tulikatazwa hata kutumia maneno kama haya. Tunatumia jina walemavu ambalo linawaangazia kama binadamu wenzetu. Kwa hivyo tungependa kusema kwamba the first person who is responsible ni wewe kama mwananchi.
Naam.
Uweze kuchukua ile initiative ya kumsaidia mtu ambaye utampata yuko katika hiyo hali ambayo anahitaji msaada. Ili sasa tukienda katika stage ya pili ambayo ni advocacy, ambayo sasa ni ya kuleta yale mashirika ambayo yanafanya mambo kama haya, wajue kwamba sisi kama wananchi tumeelimika na tumeerevuka na tunajua kwamba hayo mashirika yana jukumu, tunajua kama ni serikali ina jukumu la kikatiba na kimsingi kulinda haki za hao watu ambao hawawezi kujisaidia. Kwa hivyo mimi ningependa hata tukiendelea, watu wajue kwamba wana jukumu.
Tuache sana kupeana majukumu kwa serikali na mashirika mengine, ilhali sisi wenyewe hatuwezi kuwa responsible.
Naam.
Responsibility starts with you. Yeah.
Yes, kuna baadhi ya hawa watu vulnerable people, kuna ile information wanapata, yes, but again some information are misinformation. Ndio sasa mtu hata akuja kujua hii ni misinformation, tutawasaidia aje kubainisha information halali na ile information yenye si halali?
Hilo ni jambo muhimu sana kwanza wakati huu kwamba kuna mitandao mingi na mambo mengi yanafanyika kwenye mtandao, kwamba tunaishi katika wakati wa misinformation, disinformation and fake news.
Naam.
Ya kwanza zaidi ni jamii kujua kwamba uko na haki ya kupata information kwa serikali kulingana na katiba ambayo it is held by the state.
True.
Hata kama ni serikali hapa chini katika wodi, hiyo ni haki yako ya kwanza kulingana na katiba.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo la muhimu kwamba ukipata information ambayo inahusiana na mtu mlemavu ama ambayo imetolewa na serikali, inafaa ukuje confirm hiyo information kuanzia kwa serikali ya chini zaidi, ndio sababu kuna ugatuzi. Maana ugatuzi ilikuja ndio tuweze kuaccess serikali zetu kupitia kuanzia chini zaidi. Kwa hivyo kuna haki ya ukiona information kwenye mtandao ambayo unashuku inaweza kuwa ni ya uongo, kama kwa mfano ukaambiwa utapeana chakula kesho pale Kabiria, walemavu mkuje. Kuna haki ya kuenda pale kwa ward administrator ukamuuliza hii ni jambo la ukweli ama ni la uongo. Kama ni serikali inakuja, mbona haijatambua wale ambao ni vulnerable, tuweze kujua ni kina nani watapata hicho chakula. So jambo la muhimu ni kwamba kujua kwamba kuna hiyo haki ya the right information that is held by the state, it is your right. Secondly, wewe kama mwananchi kuna jukumu, ukipata information kwenye mtandao ama uambiwe na mtu jambo, kuna jukumu la kufanya verification kwanza kabla hujaenda kuisambazia watu wengine. Maanake utaumiza yule mtu ambaye ataenda pale, atatumia pesa zake, atatumia pesa, wengine wanaambiwa atoe pesa, waandikishwe majina, mambo kama utapoteza, utafanya mtu apoteze pesa na yeye mwenyewe tayari ni ameathirika.
Kweli.
So jambo la muhimu ni kwamba don't just forward information the way you get it. Lazima ufanye verification na uconfirm. Ndio ufanye nini? Ndio uweze kufanya nini? Kupitisha kwa mtu mwingine. Kama jamii, sana sana wanaume, Manake hao sana sana waathiriki sana, apart from wazee, wako na jukumu kubwa sana la kuprotect the vulnerable in our society. That's why we have the Male Change Champions program hapa tunafanya hapa Dagoretti South and North. Kwamba kama mababa, mandugu, ma uncles, tuko na jukumu kubwa sana ya kuprotect hao ambao ni walemavu. Kama uliongea kuhusu wakati chakula kinapopeanwa, ni vibaya sana kuona mwanaume mwenye nguvu ambaye anajiweza anakimbilia chakula pale mbele, anakata laini, anawapita wasichana, kina mama, walemavu, wazee, na yeye anaweza kusaidia hao kupata chakula kwanza kabla yeye mwenyewe hajafanya nini?
Hajachukua.
Hajachukua. Kwa hivyo change will begin with us. And I'm speaking also very much to men because I know men can create a difference katika hii vita ya against gender-based violence, kusaidia walemavu na vulnerable communities. Same happens hata wakati kuna kule kwenye drought areas. Unapata kwamba watu ambao wanaathirika zaidi ni akina mama na watu. Maana wanabaki pale nyumbani, wazee wameenda kulisha mang'ombe huko, wanabaki bila maji, bila chakula. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kwamba if you get information that is hauko sure, don't spread it kabla hujafanya nini, huja confirm. Kumbuka kwamba uko na haki ya kupata information kwa serikali kwa njia yote ile. So nafikiri
Vizuri, ningependa kulink ile jambo ambalo amesema la haki.
Naam. Naam.
Tujue kwamba haki zote huja na majukumu. Kwa hivyo wewe pia ikiwa utaona information pale kwa mtandao ambayo hauko sure, alafu uendelee kuisambaza, lazima uelewe kwamba kuna Information Act ambayo imekuja juzi, na wewe unaweza kujipata katika hali tatanishi kwa sababu uliona ujumbe tu na wewe ukaendelea kusambaza. Kwa hivyo apart from us understanding that kwamba kuna a lot of misinformation out there, watu wanatuma jumbe ambazo hazijakuwa verified. Lazima uelewe kwamba unaweza ukashikwa na ukafungwa jela kwa sababu ya kuweza kujiingiza katika mambo ya disinformation na kusambaza jumbe katika mitandao. Ni muhimu sana watu waelewe hilo.
Kweli.
Kuchangia tu pia la mwisho tu, wameongea vizuri sana.
Naam.
Ningesema kwamba katika hii mtaa yetu ambayo tunaishi, kama tuko na venye Mzazi mwenye aliongea kwamba kuna wale walemavu wako na watoto, tungependa pia wajihusishe na hii nyumba kumi. Ndio sasa jambo linapopatikana kwa jamii huwa linaanza kwa nyumba kumi. Venye Paulo alisema the first, serikali ni neighbor yako. Tuweze kuwasilisha kwa nyumba kumi, chief, hivyo tukiendelea. Na pia watu wajitokeze. Unajua kuna mtu ndio familia kuna mlemavu wamemficha kwa nyumba, hawataki kumtoa. So pia hatuwezi elewa ile shida wanapitia.
Kweli.
Asante sana.
Now, msikilizaji, ndio hivyo basi, kweli kabisa, hii ni makala ya Tumaini kwa ufadhili wa CBCC, na Tumaini tunaendelea pamoja ikiwa tunazungumzia sana swala hili kwa undani, msikilizaji, na vile vile pia wewe unaweza uchangia hii mada ama kuuliza swali lako, kwa sababu wageni wetu wako hapa na watakuwa wanakupa jibu. Usikae tu kidoubt doubt, kuwa na information ambayo ni sure. Penye umesikia wanasema kwamba jamani, kuna ile misinformation na fake news, na pale nyumbani kuna mtu tu anaweza kuja kuambia jamani, naweza kusaidia hiki na kile. Kwa mfano Paul, kuna wale watu ambao wanakuja na ile information that I give wheelchairs, you know, how can a person give you wheelchair yenye hajakupimia wewe size yako, unatoshea hiki ama unatoshea kile?
I think saizi katika community kuna shida nyingi sana, na pia I think tukiendelea bado nitaangazia mambo ya crime ambayo yamepanda sana katika nchi hii na hata hapa Dagoretti tumeathirika. Kwa hivyo unapata pia kuna wale watu ambao ni con men na con people ambao utasikia wamekuambia, sababu wanajua uko vulnerable. Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu akitake advantage ya situation yako, akijua uko chini. Sababu tuseme anakwambia labda nitakupatia hii, nikupatie hii, nikupatie hii, na wewe sababu unahitaji, unataka kuamini kwa wepesi.
Kweli.
Sasa unajua ukiamini kwa wepesi, unapata labda yule pia ni tapeli. Kile kidogo chako ambacho labda unaweza kupata, labda unaweza ukakusanya kutoka kwa watu wenyu, kwa marafiki zako, kwa majirani, anataka pia kutapeli. Kwa hivyo ni vizuri wakati huu ambao kuna shida nyingi hapa Kenya, uweze kuverify every information. Usidanganyike ati nitakusaidia na hiki, nitakusaidia na hiki, nitakusaidia na hiki. Lazima wewe mwenyewe ufuatilie kwa uadilifu, na ikiwezekana usiende peke yako, muite rafiki yako, muite jirani yako, muite family member wako. Ikiwa kuna kitu ambacho unasikia unahusishwa na unasikia unashuku ama uko na shauku, usije ukaenda peke yako, mwambie mtu. Usije ukatuma hela zako, ongea na mtu. Mtu atakwambia, "Ah, mimi nilisikia, nilikuwa nimesikia imefanyikia mwenzako."
Kweli.
Kwa hivyo wewe usije ukaingia kwenye mtego huo huo. Kwa hivyo jambo la muhimu, husisha mtu mwingine. Ndio maana hawa watu vulnerable wasije pia wakakuwa taken advantage of.
True.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Makala ya Tumaini. Je, suluhisho lako ni nini? Piga simu sasa au utume SMS. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Yes, nao tunaweza saidia aje hawa watu vulnerable ku participate fully in a community?
Kwanza kabisa, viongozi wako na jukumu. Manake katiba inasema kwamba sheria ya Article 55 inasema kwamba walemavu wanafaa kuwa na 5% ya position zote ambazo ziko kwenye serikali, either za kuchaguliwa ama za kuandikwa kazi ama appointed positions. Hiyo ni Article 55. Na kwamba parliament inafaa kutengeneza sheria ya ku make sure that happens, ili mtu ambaye, kukiwa na serikali kama hapa ni kwa ward, kuwe at least kuna mwakilishi wa watu walemavu. Hiyo ni la kwanza. So la kwanza zaidi ni kwamba serikali ifuatilie hiyo sheria ya 55, Article 54, sorry, ya walemavu. Na pia watoto, Article 55, 53, wanafaa kuhusishwa katika mambo yao, kupata education. Jambo la pili ni kwamba mwananchi pia ako na jukumu. Kwa sababu unapata kwamba wananchi, mtu akisimama ambaye ni mlemavu katika uchaguzi, mara nyingi wananchi wanalenga. Kwa mfano, kuna ndugu yetu Reuben Kigame ambaye alisumbuliwa sana, maanake alikuwa anataka kuwa president, lakini wananchi wengi hawakuamini sana na yeye, na pia serikali ikajaribu kumpiga piga, hakuweza kuchukua uongozi. Na wengine wengi katika, I can give many examples of people who have tried to be elected, wachangie katika jamii, lakini wakalengwa kwa sababu ni walemavu. Jamii inafaa kukuwa na affirmative action. Affirmative action ni kwamba yule ambaye yuko chini, tutumie njia ya kumuinua Kwa njia moja au nyingine. Kwanza kabisa kupitia kwa advocacy, utetezi ambao tunafanya katika mitaani.
Naam.
Zaidi katika hizo serikali zetu za mitaa, kama hii serikali yetu ya ward hapa, inafaa tuwe na utetezi kwamba katika ward, katika hii county ward yetu, kuwe na at least kwa ofisi ya MCA kuwe na at least mtu mmoja ambaye ana represent walemavu, mwingine ana represent akina mama, mwingine ana represent wazee. Hilo ni kwamba lazima tufanye utetezi kama jamii kwa pamoja, tuweze ku make sure inafanyika. Ya pili, pia walemavu wasijisikie wako chini sana. Pia wajitokeze, they should believe in themselves despite kwamba kuna pingamizi nyingi, lakini wanafaa kujiamini kwamba wanaweza, na washikane katika makundi na waweze kuinuana katika jamii. Hata kama ni kusema kwamba wafanye utetezi. Niliona katika kaunti zingine wamefanya utetezi kama kule Trans Nzoia County walifanya utetezi mpaka wakapata mmoja wao kwenye cabinet, nini, county ministers, wakachagua mmoja wao, maanake walifanya utetezi wenyewe.
Naam.
Kwa hivyo pia vikundi vya walemavu ambao viko hapa kwenye jamii, kama kwa mfano kuna muungano ambao tunafanya kazi nayo hapa Satellite, Muungano Disabled. Wajaribu pia wajihusishe wenyewe, wajipange, wajiorganize, waweze kusukuma hata mmoja wao aweze kupata nafasi katika jamii. Secondly, katika mipango ya jamii, community work ambayo tunafanya sisi wote, kama ni community education, kama ni cleanups, kama ni kusaidia watoto walemavu, kama ni kusaidia watoto ambao wameathirika, ni vizuri pia walemavu pia wajihusishe. Najua kuna pingamizi nyingi sana ambazo zinazuia, zinaleta vizuizi katika kufanya kazi na walemavu. Lakini jambo la muhimu pia ni kujiamini, uone kama unaweza, you should believe that you can, na pia ufanye nini? Ujitokeze. Ya mwisho kabisa ni elimu. Mtu kama hana elimu ni vigumu sana kujihusisha katika mambo ya maendeleo. Na watu wengi sana katika hapa hii jamii wameficha watoto wao kwenye manyumba, hawapeleki shule. Huyo mtoto in the next 12, 10, 12 years atakuwa hajasoma, bado ni mlemavu. Lakini ukimpeleka shule atakuwa empowered, ataweza kufanya biashara, ataweza kutafutia kazi, kujikimu kimaisha na aweze kujihusisha katika maendeleo ya jamii kama watu wengine wa kawaida. Kwa hivyo jambo la muhimu kwamba wazazi ambao kuna watoto walemavu, msifiche watoto manyumbani.
Naam.
Tuko na programs za bursaries, programs za scholarships, programs za kusaidia watoto walemavu ambao sana sana hata kama ni wasichana, sana sana hata kama ni vijana, waweze kuinuka na kupata elimu, wasibaki nyuma sana katika jamii katika siku za usoni.
Naam, na kuna wale watu ambao ni vulnerable, yes, lakini wanapatikana katika maeneo drought deep areas. I don't know how can we protect the health of these people.
I think serikali ina jukumu. Na serikali ina jukumu la kuweza kulinda wale ambao wako vulnerable katika mitaa yetu.
Naam.
Shida ambayo tunayo ni kwa sababu unapata kuna discrepancy ya information. Na unapata kwamba saa zingine serikali hawana hata ile idadi kamili ya wale ambao ni vulnerable katika society. Na jambo moja ambalo ningependa kuangazia hapa kimakini sana ni kwamba wale watu ambao, kwa mfano, ukiwa una mtoto ambaye ni mlemavu, usije ukamficha. Kwa sababu tuna wazazi ambao miongoni mwetu wanawaficha watoto ambao ni walemavu. Ukiweza kumficha yule mtoto, anakosa kupata elimu. Akikosa kupata elimu, hawezi akajisaidia pale mbele. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuwatoa watoto nje na tuweze kutoka nje na pia tuweze kujiorganize. Huwa wanasema, "If you're not organized, you will get agonized." Kwa hivyo lazima tuweze kushikana kwa vikundi. Kuna vikundi kama hapa Riruta kuna kikundi cha Muungano Disabled. Kwa hivyo kama wewe kwa mfano wewe ni mlemavu na hujajiunga na kikundi fulani, inakuwa ni vigumu kama kuna kitu ambacho kinaweza kukuja kama msaada kwa vikundi, wewe ukiwa peke yako inakuwa vigumu sana kusaidika. Lakini kama mmeshikana kwa vikundi, inakuwa rahisi kufanya kwa sababu ile tunaita bargaining power. Sababu there is more bargaining power in unity than in isolation. Kwa hivyo watu wakuje wajiunge kwa vikundi, itakuwa rahisi zaidi. Pia mambo ya bursaries na scholarships. Kuna scholarships nyingi ambazo watu hawafuatilii. Sababu kwa mfano serikali ya county huwa ziko na scholarships. Na zile scholarships unapata saa zingine zinaendea watu wa sehemu zingine. Na mimi siogopi nikisema kwamba watu wa huku Dagoretti sana huwa tumelala. Ukienda kule Eastlands, Wale viongozi ambao wanachaguliwa huko na wananchi wa huko wako very steadfast kufuatilia miradi ya maendeleo ambayo inakuja hapa Nairobi.
Mhm. Mhm.
Mambo mengi ambayo yako katika serikali ya kaunti ya hapa Nairobi hayasaidii sana watu wa Dagoretti, sababu sisi tumelala, tunakaa ni kama hatuko Nairobi. Hata ndio maana watu wengine wanasema huku ni ushago, wengine wanasema huku ni mashambani, nyinyi ni kama hamko Nairobi.
Mhm. Mhm.
Kwa nini?
Mhm.
Kwa sababu sisi huku tumelala. Kwa hivyo ningependa pia na sitaki kusema watu wa huku wako better than watu wa Eastlands, lakini ni vizuri sisi pia tuweze kuamka na tufuatilie, knock on those doors. Hizi ofisi za serikali ziko hapo kwa ajili yako, na ukienda pale, knock those doors, ask questions, ask for directions, utaweza kupewa directions, kwa sababu wale ni wafanyikazi wetu, wanalipwa mshahara wao na hela ambazo sisi tunatoa kama tax.
Mhm. Mhm.
Na sio lazima we utoe tax directly useme ati mimi natoa hivi napeana. Ukienda pale kwa duka kununua mkate, ukienda kununua maziwa, ukienda kununua mandazi, jua umepatia serikali pesa yako, na serikali ina jukumu la kuona kwamba wewe umesaidika.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kama kuna scholarship program, unafaa kujua hii scholarship imesaidia nani na kama yeye alikuwa anahitaji zaidi kukuliko.
Mhm.
Na usingoje wakati ishapeanwa ama ukuje wakati uko late, tuwe watu wa kucomplain bure.
Mhm. Mhm.
Jua hizi scholarships zinapeanwa mara ngapi kwa mwaka na zinapeanwa wapi na nani ako in charge na application inafanywa vipi.
Mhm.
Sasa wale ambao wako vulnerable wakipata information kama hii itaweza kuwasaidia ili waweze kufanya nini? Kusaidika.
Mhm.
Naam.
Sijui kama ndugu yangu una kitu cha kuongezea.
Wacha niongezee nichangie venye Paulo amesema.
Ehe.
Ameanza vizuri kwa kusema kwamba hatuna idadi mara mingi venye amesema kwamba kuna hizo maeneo za nchi kavu.
Mhm. Naam. Mhm.
Ningependa kuhimiza kwanza wale leadership wetu tukianza na chief.
Mhm.
Pia yeye kwa kile kitongoji chake anafaa kujua je, walemavu tuko nao, wale vulnerable people. Afanye tu tukue idadi ya watu kila jamii.
Mhm.
Itakuwa inasaidia ndio tu hata kama hiyo jambo itafika kwa serikali kuu,
Mhm.
itakuwa kama tunajua kila kona ya Kenya tuko na idadi ya hao watu vulnerable na wanasaidika aje.
Naam. Mhm. Mhm.
Yeah, asante.
Asante.
Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Njoo tujadiliane.
Njoo tuelewane.
Njoo tuweze pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Kweli kabisa msikilizaji, hii ni makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC. Na leo hii msikilizaji, niko na wageni ndani ya studio ambao wanapambanua sana kiundani jinsi ambavyo swala zima tunaweza saidia hawa watu ama jamii inayojiita jamii, those vulnerable people, msikilizaji. Na vile vile pia unaweza changia mada hii ama unaweza uliza swali lako kupitia nambari yangu ya studio 0710606799, au vile vile pia msikilizaji unaweza tuma swali ama ujumbe wako katika kurasa zetu za Facebook Mtaani Radio na itakuwa sawa. Vile vile pia unaweza chukua picha ya hali halisi pale nyumbani jinsi mama alivyo, ukaweza kushare ama kushiriki pamoja nami msikilizaji. Sijui kama wageni una neno la kushare na wasikilizaji tunapomalizia malizia.
Tunapoendelea kumalizia, kuna jambo moja ambalo sikuwa nataka nikose kuliangazia kwa sababu ni a very serious concern in terms of mambo ambayo yamekuja ya insecurity.
Mhm. Naam.
Na insecurity sana sana inaletwa na hawa vijana wetu.
Mhm.
Na hawa vijana wetu pia somehow tunaweza kuangalia pia kama ambao wako vulnerable, kwa sababu nafasi nyingi za kazi siku hizi unaona zinapewa wazee. Maanake unamaliza shule, unaenda pale unaitishwa, wanataka experience ya miaka 10.
Mhm. 5.
Wewe mwenyewe umemaliza shule juzi, hata internship ulifanya miezi 3 na hukukuwa considered.
Mhm.
Lakini sasa pia ningependa kuhamasisha vijana niwaambie kwamba crime sio solution, na crime haiwezi ikakuwa a lasting solution to your problems.
Mhm. Naam.
Kwa sababu wewe kama kijana unapoweka mafikira yako katika kuweza kupata zile hela za haraka haraka, ukishaweka akili yako katika kupata hela za haraka haraka, basi inakuwa vigumu wewe kufocus na kuweza kuilea jamii yako, kwa sababu ni vigumu sana utaweza kuilea jamii yako, uianzishe na uweze kuwalea na haya mambo ya crime.
Mhm.
Kwa hivyo mimi ningependa kuhamasisha vijana na niwaambie kwamba hata hapo utaona kuna watu ambao wametoka sehemu za nchi za nje, hata hapa Dagoretti watu ambao ni wengine ni wametoka kule, nitataja nchi zao, Burundi, Rwanda, na sio kwa ubaya, ni kwa sababu wametoka kule na wamekuja kule wanafanya biashara zao, na unaona wengine wananawiri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza kuona ni biashara ndogo ndogo, lakini zile biashara hata kama ni ndogo zinawasaidia na zinawakimu. Kwa hivyo sisi pia kama vijana tujaribu kuangazia vile tunaweza anza, hata kama ni kuanza kidogo.
Mhm.
Haijalishi umesoma ama hujasoma, kuna yale mambo madogo madogo unaweza kuanza nayo, na tusichague kazi, sababu hii shida ya kuchagua kazi ndio ambayo inaleta haya matatizo.
Mhm. Mhm.
Wewe uko na girlfriend, uko na bibi, lakini unataka kumuonesha uko na maisha makubwa ambayo tunasema you are living a lie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ikiwa sasa wewe you are living a lie, basi inakuwa mwisho wako tutaona. Na pia serikali pia tunataka pia kusema nao pia waangalie, wasije wakajumuisha ikawa kwamba wewe ukiwa kijana unaonekana kwamba wewe ni mhalifu, kwa sababu pia hapo pia kuna tatizo.
Mhm.
Kwa hivyo ningependa, sikuwa nataka nikose kuguzia, kwa sababu tuna shida sana ya insecurity.
Mhm.
Inakuwa wakati mwingine ikifika saa 5, saa 6 sehemu fulani huwezi kufika, sehemu fulani hata huwezi kwenda, na ni makosa sana.
Mhm.
Kwa hivyo vijana lazima wajue kwamba hata kama wako considered kidogo kama vulnerable, wako na jukumu la kujibidiisha na kukosa kujihusisha na haya mambo ya crime. Kwa sababu ukiona vile zile hatua ambazo serikali imeamua kuchukua kudeal na crime, basi vijana wengi watajipata katika hali ya aidha kuuawa ama kufungwa wasipotoa akili zao katika haya mambo ya crime.
Mhm. Mhm. Naam.
Naam.
Naam, sijui kama ndugu yangu una neno la kusema kabla tujamalizia.
Labda niseme neno moja kwa kumalizia.
Mhm.
Venye tumegundua kwamba tuko na vulnerable people in our society.
Naam.
Cha mwanzo kwanza ni kusema kwamba jamii yetu tujitokeze tuweze kuwasaidia, tusinyamaze. Ningependa pia kanisa, wale leadership ya church pia tuwe ndio kipaza sauti kwa jamii.
Mhm. Mhm.
Tungependa pia tuwe na civic education. Najua mara mingi watu venye tumesema mbeleni, access to information.
Mhm.
Tufanye kama tupate my organization mingi ambazo zinakuja kwa jamii on the ground, you understand the problems facing the vulnerable people, ili tuweze kusaidiana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu pia jambo la mwisho ni uchaguzi. Tunapochagua leadership, what kind of leadership are we choosing?
Mhm.
Unachagua watu ambao unamwona leo, ukishamchagua anapotea, utamngoja baada ya miaka 5.
Mhm.
Kwa hivyo pia leadership tuangalie hilo jambo sana. Asante sana.
Mhm. Ndugu yangu, tunapomalizia uko na jambo la kusema?
Nitasema tu kwa haraka kutilia mkazo hiki kikundi cha hii program ya Ibuka Male Champions. Ibuka ni program ambayo nimeletwa na viongozi wanaume hapa Dagoretti South and North, ambayo tungependa kuwaalika jamii yote iweze kushirikiana na sisi, maanake tunataka kuempower wasichana wadogo na pia wasichana wenye ulemavu na pia watoto ambao wana ulemavu. Kama unajua mtoto ambaye ako na ulemavu, ako na shida, haendi shule, amefichwa, inafaa uweze ku get in touch na sisi, tutakusaidia kupata njia moja, information sharing, psychosocial support, tuweze kujadiliana pamoja, pia aweze kupata elimu kama shida ni elimu na mambo mengine haya. Kwa hivyo tunahimiza kama unataka kuwasiliana na sisi, tuko na ofisi yetu hapo chini Riruta Satellite, inaitwa Change Creatives, na pia ukitafuta tu Kasmall huko mtaani utanipata. Mimi ni kiongozi najulikana sana na nitaweza kukulink up na wale wengine ambao tunasaidiana nao. Asante.
Asante.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri. Pia wewe pata siri. Jiunge nasi kila Alhamisi ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu.
Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Kweli kabisa msikilizaji, imekuwa ni awamu ya makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC, na jinsi nilikuwa nimekufahamisha, hawa wamekuwa ni wageni ambao walikuwa wanapambanua kiundani zaidi kuhusiana na vile tunaweza kwama kusaidia jamii ya watu wanaoishi na upungufu ama ukipenda vulnerable people. Msikilizaji, wageni tunaweza ambia wasikilizaji kwa heri tunapoondoka.
Kwaherini, kwaheri, kwaheri.
Kwaherini wasikilizaji.
Nashukuru,
Kwaherini.
Naam, asante.
tuwasiliane, asanteni.
Asante.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tujadiliane, makala ya Tumaini,